Nafikiri nimekuwa nikija hapa mara kwa mara kwa kesi tofauti tofauti juu ya mwanao, lakini mwanao hataki kubadilika. Na kama uliniozesha mwanao hali ya kuwa ulikuwa unajua na mwanamume mwingine, kwa nini nitoe mahari yangu na wewe ukubali kuipokea tu? Mimi kilichonileta hapa, lengo kubwa ni kutaka nipate uhuru wa nafsi yangu mimi kuhusu huyu mwanao, maana nimekuwa sina amani kabisa ya ndoa yangu. Nimeshajaribu kupiga marufuku nyingi sana za matumizi ya simu, na simu imekuwa chachu ya kuharibu ndoa yetu mimi na yeye. Kila siku amekuwa ni mtu wa kuwa busy na simu kuliko mimi.
Hivi hao wanaume ushawahi kuona? Wewe akuze tu.
Sikia, sitaki malumbano, mwache aongee.
Mimi nadhani unamsikia mwanao, na wewe kama mzazi unaelewa, kwa sababu malezi ulimpatia ni wewe, na ndio maana nimerudi kwako ili nipate suluhu. Kama atakuwa ameshindwa kuishi na mimi, tuangalie njia nyingine ya kufanya ili mimi nipate usalama wa nafsi yangu. Nimekuwa ni mkaaji kimya tu, akifanya mambo yake namtazama. Mimi nafikiri lengo kubwa ni kupata suluhu tu. Sawa, lengo kubwa ni kupata suluhu ili tujue tunafikia wapi. Ndio dhumuni la kuja hapa.
Sasa labda nikuulize kitu. Unajua lazima mtu afanye mawasiliano. Mawasiliano hayana mipaka. Sasa unaposema mwanangu anaongea na simu, unajua ni simu za wanaume, unafikiri ni simu za wanaume tu, wanaume tu. Kwa hiyo hana ndugu, ana jamaa, ana rafiki. Lazima afanye mawasiliano.
Faza kwa matumizi gani? Kwa matumizi gani?
Wewe ongea na simu.
Mzee wangu, wewe ni mzee wangu, mimi nakuheshimu sana. Sawa? Mimi mpaka kufika hapa ni kutaka suluhu. Unajua wazee wengine ndio huwaga mnasababisha ndoa zinaharibika za sisi vijana.
Ndoa gani zinaharibika? Yaani mtu akiongea na simu ni kero kwako. Mbona unaongea na simu?
Tafsiri sawa, sio kuongea na simu. Anaongea katika mazingira gani? Na ndio maana mimi nalipinga swala leo kutumia simu. Ana matumizi mabaya ya simu. Sio kama simu inavyotakiwa kutumika.
Kwa hiyo anaongea na simu muda wote, masaa yote. Ni mtu wa namna gani mtu hivi?
Kama ni hivyo tusitumie simu basi. Ndo maana yake. Maana yake baba mwenyewe amekwambia una wivu sana, punguza. Wivu gani wewe? Mbona mimi unakuwa unaongea na simu mimi waga siongei?
Sasa kama unaongea na watu sahihi, kwa nini usikae pale pale karibu na mimi uongee na hiyo simu yako? Lini ukaniona mimi natoka na naenda kuongelea sehemu tofauti na wewe karibu?
Sasa kama kuna mambo mengine nilikuwa nafanya, nikae tu hapo hapo.
Mzee, unamsikia mwanao? Kwa hiyo ina maana yeye ndo kanioa mimi. Ndo tafsiri, yeye kanioa mimi.
Mwanangu,
Be.
umemsikia mume wako anachokiongea? Na aliniambia atakuja hapa. Mwanangu, nikuombe kitu kimoja. Na kweli unapaswa kumheshimu mume wako. Huyu ni mume wako. Anachokiongea mume wako msikilize. Mtii mume. Naomba ubadilike.
Baba, mimi naona tu mimi na kama tumeshindana, ni bora tu tuachane.
Nisikilize, mimi ni baba yako. Sitaki kusikia swala la kuachana hapa. Sitaki kabisa. Ninachokuomba mwanangu, nenda ukajenge mji. Nenda ukatengeneze familia yako. Wewe ni mke wa mtu. Unapokuja kuniambia masuala ya kuachana, nitakuvuruga. Nadhani nifahamu. Nitakuvuruga kabisa.
Hapa mwanangu, ninachotaka wewe ukajenge mji wako. Acha mambo ya kijinga ya kusema sijui mwachane. Sitaki.
Baba mwambie sana yapunguze wivu, sio kwa hivyo sasa.
Unajua wivu ni suna. Mamako mwenyewe kwa nani wivu mimi. Kwa naomba mwanangu, nikuombe mwanangu kabisa, ukaishi na mume wako vizuri. Linda heshima yangu. Linda heshima ya familia yenu. Sawa mwanangu? Sina naelewa. Ninakuomba sasa, ukitoka hapa ukamheshimu mume wako, ukamtii mume wako. Ulimchagua huyu. Sawa? Baba, mimi nikuombe kitu kimoja.
Naam father. Naam.
Huyu ni mke wako. Na uliniambia kweli toka juzi utakuja tutaongea, tutazungumza. Mimi naomba sasa ukakae na mke wako. Haya mambo mengine ni madogo madogo tu. Mtayamaliza, yatakwisha. Na kingine ninachokiomba, hichi kiwe kikao cha mwisho. Sitaki tena vikao vikao. Mwanangu utanifedhehesha. Vikao vinafedheheshana, vinaaibishana mwanangu. Mamako mwenyewe kwa na wivu. Nafikiri nimekuelewa. Nimekuelewa mwanangu, na hili limeisha. Limeisha. Niwataki tu mkaishi vizuri.
Sawa.
Mkaishi kwa upendo na amani. Mambo madogo madogo haya mwanangu unajaribu kuyamaliza kama mwanaume.
Sawa, basi mimi nashukuru mzee wangu. Ila linapotokea changamoto kubwa kama hizi, sawa, kuna mahala inafikia tuwashirikishe wazazi.
Sawa sawa.
Ili tupate hekima zenu na busara zenu. Mimi nashukuru mzee wangu.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nitajisikia faraja nikiona wajukuu.
Sana.
Sasa mkianza tena hivi. Haya, asante.
Faza.
Asante sana.
Shabi!
Ndiyo, nakuja sasa hivi.
Shabinam! Shabinam!
Eh, dada.
Wapi saizi?
Naenda mara moja kwa rafiki yangu.
Na hivi vyombo mnani akoshe nani hivi vyombo vimejaa ndani?
Vyombo nitaosha, ila naomba nafasi natoka sasa hivi alafu narudi.
Wewe mtoto wa kike sasa hujaosha vyombo unaondoka unasema utarudi kuosha vyombo saa ngapi?
Dada, kwani vyombo mimi sinaoshaga?
Sasa nisikize. Nenda safari zako mwenyewe na safari zangu. Uwahi kurudi.
Sawa dada.
Sio uitika tu maana nakufahamu mdogo wangu. Wewe ukienda ni masaa 100.
Ah, hapana dada, naenda alafu narudi sasa hivi. Wewe tema mate uone kama nita.
Wale wako uchelewe.
Ah.
Hatari, hatari mwanangu.
Anza wewe, una mambo mengi ndugu yangu.
Sasa. Sasa mwanangu, mimi na kipengele hapa.
Ndio. Ehe.
Sasa nikaona sina mwanangu tofauti na wewe. Sawa? Yaani kipengele cha hatari na ukizingatia huu mwezi mwanangu, alafu tunamalizia chungu cha mwisho hichi. Kuna mtoto kawini, alafu alikuwa ananisumbua sana.
Ehe.
Sasa nikaona kwenda loji na huu mwezi, kipengele.
Ndio.
Sasa mwanangu mimi naomba unisaidie geto. Na shida na geto tu.
Kumbe una shida ya chumba. Lakini si guest zipo.
Mwanangu, wewe nishakwambia habari za mwezi. Mimi kweli na heshima yangu mtaani hapa kweli.
Awe na yeye mambo yako uache wewe. Ndio shida yako. Sasa anakujia muda gani?
Mida tu afu sikawii chap tu.
Ujue ninachokwambia hicho na nakwambia kwa sababu mke wangu naye anatarajia kuja muda si mrefu. Ndio maana nataka nijue lini nikitoka hapa ni mchenge chenge wakati unamaliza mambo yako ndo anayadi kile.
Basi mimi nakawia.
Ndio.
Dakika 0 mwanangu.
Kweli.
Sikawii.
Ah, usiniangushe. Basi sawa, haina shida.
Haina.
Mimi chumba hichi hapa kikwazi.
Poa.
Ah, poa mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Ah, poa.
Barida.
Utanipigia basi.
Haina noma.